Tumsifu Yesu. Nina maneno machache tu ya kuongea nanyi na kuzidi kuwahimiza, kwa sababu kwa kweli neno lililotutangulia naweza sema watumishi wote waliohusika wanazungumzia jambo moja, manabii wa uongo. Tumsifu Yesu. Hawa manabii wa uongo ni kweli wako, na nahimiza kwamba watu wamjue Yesu sana, mjue Yesu kwa sababu yeye amesema mkiomba lolote kwa jina langu nanyi mtapata kutendewa. Na manabii wa uongo wamekuja duniani, kile wanachofanya ni kwamba wanaiga mambo yako karibu sana na yale ya Yesu anayotenda. Tumsifu Yesu. Macho yako yasipoangaza na kumjua Yesu utapotea, kwa sababu wanafanya mambo yako karibu sana. Yesu ameigwa mpaka usipokuwa na macho ya rohoni hutaweza kutambua kwamba unamwabudu shetani. Tumsifu Yesu. Nataka tuende kwa maandiko. Tumsifu Yesu. Nataka utazama ule ukaribu wa muujiza wa Yesu na muujiza wa yule mwovu Ibilisi. Tumsifu Yesu. Kitabu cha Kutoka 7, tuanze mstari wa 10.
Kitabu ni cha Kutoka mlango wa 7 mstari wa 10.
Mstari wa 10,
Nasema, basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao,
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao,
wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
wakafanya kama vile alivyokuwa ameagizwa na Bwana. Yaani ni kwamba walikuwa wametumwa, ndiyo safari ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Basi Musa akaulizwa, umeshikilia nini mkononi? Akasema, mimi nimeshikilia fimbo. Akaambiwa, basi ni sawa, wewe nenda kwa Farao, ukifika huko hii fimbo ndiyo itakaodhihirisha, itakuwa kama muujiza kueleza kwamba mimi Bwana kama niishivyo nimekutuma. Tumsifu Yesu. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao. Endelea mtumishi.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao,
Haruni akaibwaga ile fimbo yake chini ya Farao
mbele ya watumishi wake,
mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
ikawa nyoka. 11.
11.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi,
Farao akaita akina nani?
wenye akili na wachawi,
Hapa tumepata Musa alikuwa ameagizwa na nani? Na Mungu. Na Farao naye akawaita akina nani?
wenye akili
Wenye akili na wachawi
na wachawi. Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao.
na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao.
12.
Ndio
Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake,
wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, wale waganga wenye akili na wale wachawi wakabwaga kila mtu fimbo yake pale chini.
nazo zikawa nyoka.
Nazo pia nazo zikawa nyoka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ukijaribu kutazama hapo unapata muujiza wa Musa aliyokuwa amepewa na Mungu ilikuwa ni ile fimbo aibwage chini mbele ya Farao ibadilike kuwa nyoka. Lakini kwa kuwa kuna miujiza counterfeit, kuna miujiza ambayo ni bandia, kuna miujiza ambayo ukitazama juu juu utafikiria hii ni miujiza inatoka kwa Mungu, lakini si kweli. Tumsifu Yesu. Basi wale waganga wakaitwa na wachawi nao wakaitwa, wale wenye akili za kubunibuni wakaitwa, nao pia wakabwaga fimbo zao chini, nazo zikageuka nyoka. Sasa nataka kupeana picha hii. Kwa mfano, ndio saa zile fimbo ya Farao imeshawekwa chini, imeshageuka nyoka. Tumsifu Yesu. Waganga wa Farao na wachawi nao wameitwa, wamebwaga fimbo zao, pia nazo zimegeuka nyoka. Sasa pakiingia mtu mgeni pale na aone sasa nyoka wamekuwa wengi pale wanatembea, itajulikaniwa sasa nyoka wa Haruni ni yupi ama muujiza wa Mungu ni upi? Inakuwa ni vigumu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo Shetani anaiga miujiza kwa karibu sana, mpaka macho yako ya rohoni yafunguke upate kuweza kuelewa. Tumsifu Yesu. Shetani ni muongo, na hawa manabii wa uongo shetani anawatumia miujiza yao na mambo yao wanayoyafanya yanakaribiana sana na ile miujiza ambayo mtu wa Mungu wa kweli anaweza fanya. Tumsifu Yesu. Nataka tusonge mbele kidogo. Kitabu cha Tito, Tito 1 anza mstari wa 10. Manabii wa uongo, ni vizuri kutazama muujiza wako unatoka wapi, kwa sababu kama nyoka wale walioangushwa pale walikuwa ni wa kuponyesha, ikatokea sasa wale nyoka wa wale wachawi na wale wengine pia nao wangeweza kutenda kama vile nyoka wa Haruni alivyoweza kufanya. Ni kusema kwamba ukweli ungefichika na ikakosekana kujulikaniwa hasa mtu anayetaka kuamini ataamini kupitia njia gani, ataamini kupitia muujiza wa nani? Tumsifu Yesu.
Amina. Tito ngapi?
Tito 1 anza mstari wa 10.
Kitabu ni cha Tito mlango wa kwanza mstari wa 10. Kwa maana kuna wengi wasiotii,
Kwa maana kuna wengi wasiotii,
wenye maneno yasiyo na maana,
wenye maneno yasiyokuwa na maana, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara,
wadanganyaji, na hasa wale watohara, ambao yapasa wazibwe vinywa vyao.
inafaa wazibwe vinywa vyao.
11.
Ndio
Hao wanapindua watu wa nyumba nzima,
hao wanapindua watu wa nyumba nzima,
wakifundisha yasiyowapasa
wakifundisha yasiyowapaswa
kwa ajili ya mapato yao ya aibu.
kwa sababu ya mapato yao ya aibu. Tumsifu Yesu. Unapata hawa bado ni manabii wa uongo, wananena mambo ambayo si ya kweli kwa sababu wanatafuta mkate. Na maandiko wanasema hasa wale watohara. Wale watohara ni akina nani? Watohara ni wale wanaodai wamemjua Mungu, wale wanaodai wamemjua Yesu, ndio wale watohara, wale waliotahiriwa, wale ni watu ambao wanadai kwamba wamemjua Mungu. Tumsifu Yesu. Hao hao ndio tunaambiwa kwamba huwa wananena maneno yasiyopaswa. Alafu tunaambiwa kwamba kwa maneno yao huwapindua watu wa nyumba nzima. Wanaweza wapindua watu wa nyumba nzima wakafuata yale maneno yao wakamwacha Mungu wa kweli. Tumsifu Yesu. Sasa lazima tufunguke macho ili tujue, nikiwa katika kipindi hichi nilicho nacho, kuna shawishi nyingi ambazo zinafika, na atakuelekeza, atatumwa mtumishi kwa jina la Mungu, na atakueleza tu kwamba inaenda hivi na inaenda hivi, lakini ukiangalia uthibitisho wa kile anachokuelezea kwa msingi wa maandiko hakuna. Tumsifu Yesu. Lakini usipokuwa makini, kwa sababu hata yeye pia naye anasoma Biblia na anahubiri, wewe utamsikiza. Tumsifu Yesu. Mimi himizo langu ni kwamba tutazame sana kwa makini, mjue sana Yesu, mjue sana Yesu, kwa sababu elimu zimekuwa nyingi. Ikiwa ni habari za uponyaji, uponyaji unaweza kuwa uponyaji, kwa sababu hata wachawi pia wanafanya mambo yao ili wapate kufanikiwa katika uponyaji. Kuna watu wanazikwa hata ndani ya makaburi ikiwa ni kwa ajili ya kutafutiwa matibabu. Tumsifu Yesu. Baadaye watapata hata kupona, ndio, lakini je, muujiza huo wa uponyaji utakuwa umetoka kwa Mungu? Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tusiamini kila muujiza, tusiamini kila neno tutakaloambiwa, tumjue Yesu aliye wa kweli. Amina. Barikiweni sana kwa hayo machache. Amina.
Nataka